Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii bwana ni update ya moto kabisa, ambayo ndo moja kati ya update ambazo zina make headline kwa sasa hivi ukipita katika kurasa tofauti tofauti za mitandao ya kijamii hususan Instagram. So ni kwamba kwa muda mrefu kidogo tumekuwa tukifahamu kabisa kwamba kwa upande huu hapa wa Afrika Mashariki au Afrika kwa ujumla, tunaweza kusema kwamba Diamond Platnumz amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wana mafanikio makubwa sana kimziki, kipato, umaarufu na vitu vingine kama hivyo. So ni kwamba Diamond kwa muda mrefu kidogo sasa hivi watu wengi sana walikuwa wanafahamu kabisa kwamba kutokana na vitu ambavyo anavyo, ukiangalia kwamba anajihusisha na vitu tofauti tofauti kama vile anapata endorsement deals nyingi sana, mziki wake unafanya vizuri mno katika namba za YouTube, tunzo ameshakamata tunzo nyingi na amesustain kuwa namba moja, number one artist kwa Tanzania kwa takriban miaka 11 sasa. Sasa kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wanakizungumzia ni kuhusiana na issue ya utata kuhusiana na utajiri halisi wa Diamond Platnumz. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii ambao wana pesa sana hapa Afrika, na kuna wengine wanasema kwamba Diamond Platnumz na the way anavyojiexpose na kuonyesha kwamba ana pesa ni tofauti na exactly au actually kiasi cha pesa alichokuwa nacho. Yani anachokifanya ni kama vile ana pretend kuwa ana hela lakini hana hela kiasi hicho. So hiyo ilikuwa ni mjadala. Mijadala hiyo imekuwa ikiendelea sana katika mitandao ya kijamii na sehemu nyingine tofauti tofauti kuhusiana na msanii huyu hapa nguli wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz. So kitu ambacho kimehappen sasa siku ya leo ni kwamba watu wameanza kuzungumzia zaidi sasa hilo swala baada ya Forbes kutoa listi ya wasanii 10 ambao ni matajiri zaidi kwa upande huu hapa wa Afrika nzima. Wasanii 10, yani top 10 artist ambao ni richest artist in Africa. Listi imetolewa siku ya leo na listi hiyo bwana ni kwamba haijamgusa kabisa Diamond Platnumz, yani katika wasanii 10 ni kwamba Diamond Platnumz hayupo. Sasa nataka nikuelezee wasanii 10 hao ni nani na ni Diamond ni namba ngapi kama hayuko kwenye top 10. So ukiachana na hayo ni kwamba watu wameanza kuunganisha na kumkebei sasa Diamond Platnumz baada ya kumuona kwamba hayuko katika top 10 art list ya wasanii bora ambao wana pesa zaidi hapa Afrika, na ukizingatia kwamba kuna kipindi Diamond alishawahi kufunguka na kudai kwamba yeye ana pesa kuliko wasanii wengi tu pale Nigeria ambao ni maarufu, ambao watu wengi sana wanawajua kuwa wana pesa. Diamond yeye amewazidi kipato. Alidai kwamba yeye amewazidi riski wasanii wengi sana pale Nigeria ambao wanaonekana wana pesa kupitiliza. So Diamond alishawahi kusikika akisema hivi, na nataka umsikie hapa.
Kuna wasanii hapo Nigeria ambao wajifanya na hela, lakini anzidi mimi hela. Anzidi hela mimi kabisa.
Okay.
Nikikwambia anzidi hela, anzidi hela kabisa. Mimi nikikwambia mishahara ambayo nalipa kwa mwezi is a lot of money, my brother.
So huyo alikuwa ni Diamond Platnumz, alifunguka hivyo kipindi anafanya interview pale Wasafi, katika media hiyo ya Wasafi ambao ni yeye pia ni mmoja kati ya wamiliki wa media hiyo ya Wasafi, na watu wamezungumza sana hii issue. Kwa hiyo ni kwamba watu wamekuwa wakimzungumzia mno Diamond Platnumz kuwa yeye ni moja kati ya watu ambao walidai kuwa wana pesa kuliko wasanii wengi pale Nigeria, lakini tofauti imekuja katika upande mzima wa kitu ambacho kimehappen baada ya kuonekana kwamba Diamond Platnumz hayupo katika listi ya top 10 artist ya wasanii wenye pesa zaidi hapa Bongo. Nataka nikutajie listi ambayo imetolewa na Forbes siku hii ya leo, ambapo nataka nianze namba 1. Ngoja tuanze namba 10. Namba 10, huyu hapa si mwingine bali ni D'banj. D'banj yeye ni msanii wa kule Nigeria. Sorry, kuna listi mbili zimetoka by the way. Sorry, kuna listi mbili zimetoka, kuna Forbes na kuna magazine nyingine ambayo na yenyewe pia imetoa, hii ni Zoom Africa, imetoa pia listi kama hiyo ya wasanii 10 wenye pesa. Kwa hiyo basi according to Zoom Africa, wao wamesema kwamba msanii namba 10 ni Timaya akiwa na dola za Kimarekani milioni 12. Msanii namba 9 ni Rude Boy yule wa P Square, namzungumzia Peter. Namzungumzia Paul, sorry, namzungumzia Paul yule wa P Square ambaye anajiita Rude Boy, yeye ndio namba 9 akiwa na dola za Kimarekani milioni 16. Namba 8 ni 2Baba, huyu hapa ni Two Face Idibia, ambaye ana dola za Kimarekani milioni 16.5. Namba 7 ni Burna Boy akiwa na dola za Kimarekani milioni 17. Namba 6 ni Don Jazzy akiwa na dola za Kimarekani milioni 18. Namba 5 ni Davido akiwa na dola za Kimarekani milioni 20, na namba 4 ni Wizkid Ayo akiwa na dola za Kimarekani milioni 21. Nikianzia namba 10 mpaka namba 4 hapo ni wasanii wote hao kutokea pande za Nigeria. Lakini tukija kwenye namba 3, top 3. Namba 3 huyu hapa si mwingine bali ni Black Coffee akiwa na dola za Kimarekani milioni 60. Namba 2 ni Akon wa kule Senegal akiwa na dola za Kimarekani milioni 80, na namba 1 ni huyu hapa anafahamika kwa jina la Youssou N'Dour akiwa na dola za Kimarekani milioni 145 kutokea kule Senegal. So ukiachana na hiyo basi kuna listi nyingine ambayo imetolewa na Forbes ambayo imesambaa katika mitandao. Kwa upande wa Twitter tumekutana nayo, ambayo na wenyewe pia wametoa listi yao hii hapa. Wamesema kwamba namba 10 ni D'Banj akiwa na dola milioni 12 za uko, huyu ni Nigeria, and then Two-Face Idibia yeye amekimbiza kwa dola milioni 15.2 akiwa naye pia ni Nigeria. Na namba 8 akiwa ni Mr P, yani yule jamaa anafahamika kwa jina la Peter, yani kaka yake Paul Rude Boy. Namzungumzia Mr P, yeye amekimbiza kwa dola za Kimarekani milioni 15.5. And then namba 7 huyu hapa si mwingine bali ni Rude Boy ambaye ni mdogo wake Mr Paul, ni Paul yule wa P Square akiwa na dola milioni 16.5, na yeye pia ni Nigeria. And then namba 6 ni Wizkid akiwa na dola milioni 21 za huyu ni Nigeria, dola za Kimarekani hizo. And then namba 5 ni Davido akiwa na milioni 26, yeye pia ni Nigeria. Hizo ni dola. And then na namba 4 ni Don Jazzy akiwa na milioni 34 dola za Kimarekani, huyu pia ni Nigeria. And then namba 3 ni Black Coffee, namba 2 ni Akon akiwa na milioni 80 za Kimarekani, na Youssou N'Dour huyu ni Msenegal, yeye ndiye richest musician in Africa kuanzia mwaka 2020 mpaka mwaka 2021. Kwa hiyo comment zimekuwa ni nyingi sana na watu wengi sana wamekuwa wakimdhihaki Diamond Platnumz kuhusiana na hiki kitu ambacho kimetokea kwamba alijitamba kwamba yeye ana pesa sana, lakini katika listi hizi zote mbili hayupo. Hivyo basi watu wakaanza kufuatilia, je, Diamond Platnumz ni namba ngapi kwa upande huu hapa wa Afrika kwa wasanii wenye pesa zaidi? So wakaja wakagundua kwamba Diamond Platnumz katika kama hayupo katika 10 bora, basi moja kwa moja yupo katika yuko labda katika 20 bora, lakini pia hapo hayupo yeye Diamond Platnumz. Ni kwamba yupo huku kwenye yuko kwenye 30 bora, tunaweza kusema hivyo. Ni kwamba yeye ni mtu wa 28 kwa utajiri hapa Afrika kwa wasanii, ambapo yeye ana utajiri wake ni milioni za dola za Kimarekani milioni 5.1. Kwa hiyo ameachwa mbali sana. So watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii issue. Lakini kuna baadhi ya watu wamesema kwamba kama hapo namba 10 ni Timaya, kuna mtu amesema kwamba huyu hapa ni H Baba amesema kwamba hii imekuwaje? Watakuwa wamemuonea wivu, yupo top 10 hayupo. Nasikia nafasi ya 11 ni Harmonize, itakuwaje zile nyumba 126? So huyu jamaa huyu ni Baba Levo amekuja hapa amemkandia kweli kweli Diamond Platnumz. Tunafahamu kabisa kwamba Baba Levo amfagiliagi Diamond hata siku moja. So comment zimekuwa ni nyingi. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Rin Ad 200 amesema kwamba alitakiwa awepo kwenye listi lakini pesa imepungua, si umeona, si amenunua ndege. Huyu hapa anaitwa Clean 40 Idemi amesema kwamba huyo hawajui kama, anasema kwamba hayo hawajui kama tumetoka kununua ndege juzi tu. Na huyu hapa anaitwa Cool Boy amesema kwamba ina maana kwamba Forbes hata ile dola milioni 500 ya lile dili walilopata WCB hawajaiona kweli, watatumika kweli, wanatumika na mabeberu. Huyu hapa mwingine anaitwa Kipara Ndezi amesema kwamba tajiri ajisifu, alafu akacheka sana. Huyu hapa anaitwa Eli amesema kwamba kwa staili hii tunaweza nunua ndege kweli, ameuliza hivyo. Watu wengi sana wamekuja kuweka comment na comment nyingi sana ni za kucheka, watu wamekuwa wanacheka sana. Lakini hapa DJ Kitchen Solutions amesema kwamba ameuliza, je, Alikiba ni wangapi? So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen. So ukiwa kama mdau unazungumziaje swala hili? Hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakao kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.